Hapo jana mabingwa ngao ya jamii 2023 Simba Sports Club walikuwa kibaruani kukamilisha kibarua walichokianza katika dimba la Benjamin Mkapa Oktoba 20 mwaka huu. Mchezo ambao ulitamatika kwa Simba Sports Club kutoa tena suluhu na klabu ya Al Ahly ya bao 1-1 na hivyo kufanya aggregate kuwa mabao 3-3, na klabu ya Simba inaondolewa katika michuano hiyo ya African Football League na huku Al Ahly wao wakisonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini baada ya mchezo huo kutamatika, issue haikuwa tena Simba kuondolewa katika michuano hiyo, bali ni jambo la tofauti kidogo ambalo hatukuzoea kuliona na jana tuliliona likifanywa hapa nchini kwetu Tanzania, ambalo pia lilikamilisha ule msemo unaopendwa kutumiwa sana na watu wa mpira wa miguu unaosema mpira sio uadui. Jambo hilo ni lipi? Ni hili hapa. Ni kwamba baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa jana, kama ilivyo kawaida na ada, klabu ya Simba iliposti posta kwenye mitandao yake ya kijamii iliyokuwa na maudhui ya kuonyesha mpira umemalizika, na katika posta hii wakaandika hivi: tumetoka kwenye African Football League kutokana na goli la ugenini, hashtag wenye nchi, hashtag nguvu moja. Sasa baada ya kuposti chapisho hili katika ukurasa wao wa Instagram, watani wao Young Africans waliweza kuwajibu Simba Sports Club kwa njia ya comment kwa kuandika hivi: pole sana mtani, hata sisi tulikosa ubingwa wa Afrika kwa kanuni hiyo hiyo. Na kisha Simba Sports Club akamjibu Yanga, asante sana mtani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa jana baada ya Simba kuondolewa katika michuano hiyo, Yanga akaamua kumpa pole mtani wake kwa kile ambacho kiliweza kumkuta hapo jana. Kwa hiyo kutolewa kwa Simba katika michuano hiyo kunamfanya sasa Simba kwa sasa arejeshe tena fokasi yake kwenye mechi za ligi kuu, kombe la mabingwa barani Afrika 2023-24 pamoja na Azam Sports Federation Cup. Nakumbuka kuwa Simba Sports Club na Young Africans watakutana ifikapo tarehe 5 Novemba mwaka huu pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Florence Renatus na hii ni Wolves Sports. Niseme asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi usiache kusubscribe.